Leo tulikuwa na kikundi na wachezaji wa zamani kikao, sikusikia hata mchezaji mmoja wa zamani aliniambia mambo ya Beno Kakolanya, hata umoja kunisumulia mambo ya Beno Kakolanya. Wachezaji wa zamani waliniita, waliomba tukutane kusumulia mambo ya timu, kwa kuniambia kama kazi inaofanya wanaangalia wote ni kazi moja mzuri sana ina nani kwa hivi, nikawashukuru. Me hakuna hata moja aliniambia mambo ya Beno Kakolanya, hata moja. Hatukusumulia mambo ya Beno Kakolanya. Niliwa nika mambo ya Beno Kakolanya. Sasa ingine wewe ndio unapenda mjue iko je? Wewe ndio unapenda ujue kama iko je? Beno, mambo ya Beno alikuwa nishasema tokea zamani, siwezi rudia tena. Beno bon, alifanya mambo alifanya. Sasa ingine kesho, kesho kutwa au haiwezekane. Mnaweza sikia namhurumia Beno au sitamhurumia, ile sina hata mkichwa yangu tena. Unasikia? Ni mambo ya nani me wale wachezaji wa zamani au kwa mambo ya Beno hata moja kuniambia mambo ile, namlapa Mungu kama Mungu ananiona. Nisema uongo. Hakukuwa mambo ya Beno. Tulisumulia mambo ingine, nikawaambia mimi nafurahi sana kukutana na nyinyi. Nafurahi sana. Nikawaomba kama inafaa iendelee hivi, tukutanake mara mingi. Kila mtu analeta, hakuna mtu, hakuna mwalimu mwenyewe yeye ndio anajua yote, hakuna. Wewe ndio unajua vitu yote hivi, hakuna. Mimi mtoto kidogo anaweza kupatia shauri. Mechi ya mwisho ya ile ya usajili ilikuwa ni sababu gani? Kitu mimi naliambia wa viongozi ni nini? Kufatana na gisi tu walinisumulia siku mbili mbele ya nani kumalizika, mbele ya date ile ya kusinya kumalizika. So, nani wewe waliniambia situation, juu naliuliza situation kwa ile waliniambia na ile wanakia kujua siku ya mwisho ya kusinya ilikuwa tofauti. Unasikia? Siku mbili mbele ya maanani kumalizika ilikuwa kama no, mambo iko naendelea vizuri. Mambo iko vizuri. Mimi nikasema vizuri. Kisha nikakia kusikia tena nani ingine. Mais sasa problem ilikuwa incomprehension. Incomprehension sijue
Mawasiliano.
mawasiliano entre wao. Sasa mambo wanakia kuniambia ile siku mimi naisha fanya conference ya kusema kama mimi sikufurahi jinsi walifanya. Mambo wananiambia coach, situation ilikuwa unajua ilikuwa hivi hivi mpaka jana usiku ule mtu ana nani anasema kabisa iko manani. Sasa anakuya anatupigia simu usiku saa 4 saa 5 kusema kama finalement mie sitakamata ile nani pesa nani iko hivi. Choo kilikuwa vile coach, haina kosa yetu. Na mimi nikasikia nikaangalia mambo wanasema ni kweli. Mpia